Sasa malango ndiyo yanaleta mifumo ya watu kwenye maisha yetu. Hatupangi kukutana na watu wabaya, hatupangi kukutana na watu wema, ila malango yanaleta watu wa aina fulani kulingana na malango yako yalivyo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu ambaye ni mtego, ni shida, ni stress, ni maumivu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu malango yako ndio yaliyoruhusu yapitishe watu kama hao. Kwa malango kama hayatakuwa salama, watu watakaokuja kwako watakuwa ni watu waharibifu. Mungu anamwambia, Yesu anamwambia Petro, malango ya kuzimu yatashindana na wewe. Yatashindanaje na wewe? Kwamba malango tu yatakuwa yanapigana tu, kwamba mlango unakuja unapigana na wewe. Maana yake hayo malango kuna watu watapitia kwa ajili ya kuja kushindana na nini? Na kanisa. Umeshanisikia vizuri eh?
Amen.
Uthibitisho ni huu hapa. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili
watu wapate kukuletea utajiri. Wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Tuongeze sauti wote, ili
watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Matumizi ya malango. Nani anapitia kwenye malango?
Watu.
Nani anayepitia kwenye malango?
Watu.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikia, sio kila watu wanaokuja kwenye maisha yako wana faida. Wengine ni matatizo tu, wengine ni maigizo tu, lakini wengine ni kukunyonya tu, hawana faida. Narudia tena.
Amen.
Ni kweli Mungu ameumba kila mtu, lakini sio kila mtu anakufaa.
Amen.
Kuna mtu ukikutana naye kwenye maisha, future yako ina collapse, inaharibika. Nini kinaruhusu watu waje? Sema ni malango.
Malango.
Kuna mtu mpaka anakufa hajawahi kuwa na kesi, hajawahi kuwa na sijui kuugua au kufanyiwa kitu kibaya kwenye maisha yake au kuibiwa, si ndio eh?
Amen.
Lakini kuna mtu mwingine anafadhili watu, anapenda watu, anasaidia mpaka pesa, mpaka kitanda anamnunulia, lakini kila mwaka anafanyiwa tukio baya na hao hao watu waliowasaidia. Why? Malango yako ndiyo yanaruhusu uharibifu kuja kwako. Kwa malango yanaweza yakaleta watu muhimu au watu wasiokuwa na nini na umuhimu. Anasema haya malango ambayo Mungu atafungua sio kwamba yataleta vitu vibaya, bali yataleta watu ambao karabasaka ya balabatopa.
Amen.
Unajua kuna mtu mmoja yuko hapo umekaa naye ni mlango wako, lakini hujui.
Amen. Yes.
Kwa nini Mungu asiwaunganishe na malango katika jina la Yesu?
Amen.
Sikiliza, kuna watu ukiwakataa umekataa malango.
Yes.
Sio kila mtu anayekuja kwako anataka faida, wengine ni malango. Hivi unanisikia, unanielewa?
Amen.
Wakati mwingine kuna watu wanakuhitaji, wanakuita njoo uwe nao karibu, unajifanya unakataa. Kumbe anayesaidika sio yule anayekuita, ni wewe uliyeitwa. Kuna mtu ukikaa naye karibu, malango yako yanakuwa wazi. Kuna sikiliza, kuna mke ukioa, malango yako yanakuwa wazi. Kuna mume ukiolewa naye, malango yako yanakuwa wazi. Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Kuna watu ukifanya nao biashara, malango yako yanakuwa wazi. Kuna watu ukifanya nao tenda yoyote, malango yako yanakuwa wazi. Lakini kuna kinyume chao sasa. Sema wapotelee mbali katika jina la Yesu.
Potelee mbali katika jina.
Sema wapotelee mbali katika jina la Yesu.
Potelee mbali katika jina.
Sasa nini kinaenda kutokea mchana wa leo? Tunaenda kutikisa malango.
Amen.
Alafu kila mlango wa mtu ambaye yuko hapa, itaanza kuleta vitu vyako.
Yes. Amen.
Maybe it is a husband, you can receive it now.
Amen.
Maybe it is your car, uta receive leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Maybe ni mambo mazuri ambayo umeomba kwa muda, malango yataachilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati mwingine vitu vyako vimeshajibiwa, but the problem ni kwenye malango. Malango yamefungwa.
Sikiliza, ufalme wa giza ukitaka kumkomesha mtu huwa haumfanyii mabaya yeye, wanaenda kwenye malango, wanasema huyu mtu lango lake ni hili, kwa hiyo tulifunge. Kuna watu kwenye maisha yako ni malango. Kwa hiyo ili shetani akutenge na malango, anakuletea chokochoko. Kuna watu umeachana nao kwenye maisha yao, maisha yako, wengine walikuwa ni nini?